That have been to the mountaintop. I've seen the glory land. I may not get there together with you, but together you will get there. I have seen the glory land. What I'm doing with Uhuru, we are doing it for posterity for this country. It is not for Raila Odinga. Raila Odinga does not have to be the president of Kenya. But Kenya must have a good president. There must be structures that will ensure that the Kenya is being governed in a responsible manner. We are able to transform this country, to move Kenya from poverty to prosperity.
Ati unaandika play inaitwa?
Who Killed Amolo?
Lakini Cleophas, mbona unapenda kusumbua?
Sasa
Mbona unapenda kusumbua bro?
maswali tu, maswali.
Eh? Hapana bwana.
Na Amolo ni wengi.
Ati Who Killed Amolo? Inakuwa inaaktiwa na Butere Girls bado?
Hapana, hapana. Hii itafanywa na adults.
Na adults.
Adults, yeah.
Okay.
Yeah.
Unapanga ifanyiwe wapi?
Tutakubaliana, unajua ukisema mapema.
Yes.
Mimi nakuuliza swali moja, Alex.
Niulize.
Mimi nauliza, baba alikuwa party leader wa ODM for 20 good years.
Uliza. Ndio. Yes.
Marafiki zake wakina Junet walikuwa karibu sana na yeye, wakina Wanga.
Ndio.
Wakati baba alikufa, wakasema anaenda kuleta mwili wa baba kule India.
Ndio.
Rafiki yake Junet hakuenda kuleta mwili ya rafiki yake.
Alikuwa hasikii vizuri, amejieleza.
Wanga hakuenda kuleta mwili.
Sijasikia explanation yake Wanga.
Mama Ida sangekuwa ameenda kuleta mwili ya mzee wake.
Alikuwa labda amezidiwa mama.
Hey. Sasa huyu party leader wa miaka 20, hata kabla muone maiti yake mumeshamtoa mmeweka Oburu.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Yaani hata kabla muone mwili, inafaa saa hii mimi nikisikia wewe Mwakideu umekufa saa hii, akili yangu yote itakuwa nataka kuona, nataka kuhakikisha kweli rafiki yangu ameenda. Wale jamaa wameita presa, wanacheka, hata wamesahau baba amekufa. Wakina Junet, marafiki zake wale, mtu umekaa na yeye miaka hizo zote, unacheka, mko kwa pale mmeshamreplace. Yaani baba alireplaciwa haraka. Bana.
Wanasema it's important that you don't leave a vacuum ya leadership ya chama kikubwa kama kile.
Hapana, chama kama ODM
Not really a replacement but angalau kuwe na nguzo.
chama kama ODM iko na structures zake, iko na deputy party leader wanne wange act, iko na chairperson, iko na central committee.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Mbona Junet haku hataenda kuona hata mwili wa baba, hakikisha hata aguse hata baba aseme ndugu yangu umeenda, ndio akuja kukae kama
Kumoto manze, si wote tunajua huyu Cleophas Malala aliyetuandikia Echoes of War ikatolewa pale na Butere Girls. This time round ametutolea ingine ya 2026 inaitwa Who Killed Amolo. Dear Kenyans, mmesahau vile Echoes of War iligeuzwa war katikati ya polisi na raia na wanafunzi, wase wakapigwa tear gas, sema marungu. Wakenya hawalaningi kwa sababu this time round Cleophas Malala anakuja na season 2 ya Who Killed Amolo. Cheki, si ujiseti fiti kwa sababu ndo maneno inaanza. Tunaenda connect hizi dot tuone story inaenda aje.
Mbia, kuna mambo mengi hamjui.
Unaenda kufungua Kenya macho kuhusu nini?
Usikuwe na wasiwasi bana. Maneno ni ngumu sana. Ukiona mambo inakimbizwa left right center, ODM inataka kuvunjwa, sijui nini inafanywa, iko maneno ilifanyika nyuma sana huko.
Malala.
Tutaambia Wakenya. Nauliza vile baba aliaga, hawakupeleka security airport. Hakukuwa na security.
JKIA.
Hakukuwa na security mpaka watu wakaingia mpaka kwa runway.
Kulikuwa na security?
Kidogo, ilikuwa imewekwa kidogo ndio watu wa overrun. It was purposeful. Mimi nauliza, polisi hata moja? Wewe uliona polisi hata moja?
Hakukuwa na polisi, lakini mipango silibadilika.
Lakini mimi ilibadilika kwa sababu mimi nauliza, mpangilio wa kwanza ilikuwa kwamba tunakuja kuview body ya baba wapi?
Yes.
Kwa bunge.
Bunge. Yes.
Lakini wewe uliona polisi hata mmoja? Watu wakakuja wakakaa mpaka juu ya gate ya bunge. Ilikuwa confusion inakonsiwa hapo.
Ndio nini ifanyike?
Tutaona kwa mchezo bwana kuigiza bwana.
What's the reason for the confusion?
Utaona kwa mchezo Who Killed Amolo.
Lakini sisi tulikuwa tunaona kwamba tunaambiwa hivyo ndo kwa sababu kujaribu ku avoid ile umati mkubwa na kadhalika na traffic kubwa, yani they were trying to handle the people wakijaribu na ile.
Hapana, hapana. Mimi nauliza, uliona polisi hata mmoja?
Naam.
Si uliona NYS walikuwa ndani ya bunge, hata sio nje? Wakati Kibaki alikufa, watu walianza kuchekiwa kwa roundabout huko.
Naam.
Hii walikubali mpaka watu wakakaa juu ya gate. Iko maneno
Maneno gani hayo unajaribu kusema?
haya, utayasikia bana. Mimi nakuuliza swali moja, Alex.
Niulize.
Mimi nauliza, baba alikuwa party leader wa ODM for 20 good years.
Uliza. Ndio. Yes.
Marafiki zake wakina Junet walikuwa karibu sana na yeye, wakina Wanga.
Ndio.
Wakati baba alikufa, wakasema anaenda kuleta mwili wa baba kule India.
Ndio.
Rafiki yake Junet hakuenda kuleta mwili ya rafiki yake.
Alikuwa hasikii vizuri, amejieleza.
Wanga hakuenda kuleta mwili.
Sijasikia explanation yake Wanga.
Mama Ida sangekuwa ameenda kuleta mwili ya mzee wake.
Alikuwa labda amezidiwa mama.
Hey. Sasa huyu party leader wa miaka 20, hata kabla muone maiti yake mumeshamtoa mmeweka Oburu.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Yaani hata kabla muone mwili, inafaa saa hii mimi nikisikia wewe Mwakideu umekufa saa hii, akili yangu yote itakuwa nataka kuhakikisha kweli rafiki yangu ameenda. Wale jamaa wameita presa, wanacheka, hata wamesahau baba amekufa. Wakina Junet, marafiki zake wale, mtu umekaa na yeye miaka hizo zote, unacheka, mko kwa pale mmeshamreplace. Yaani baba alireplaciwa haraka. Bana.
Wanasema it's important that you don't leave a vacuum ya leadership ya chama kikubwa kama kile.
Hapana, chama kama ODM
Not really a replacement, but angalau kuwe na nguzo.
chama kama ODM iko na structures zake, iko na deputy party leader wanne wange act, iko na chairperson, iko na central committee.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Mbona Junet hakuwa hataenda kuona hata mwili wa baba, hakikisha hata aguse hata baba aseme, ndugu yangu umeenda. Mimi leo nikufie huko Mombasa, bibi yangu amekaa Kakamega tu, hakuwa na mimi kwa hospitali huko tena, hajakuja kunichukua hata kama maiti. Amekaa Kakamega, watu wamletee mwili huko.
What are you trying to say?
No, ni mawazo tu nafikiria. Unajua sasa ni mchezo wa kuigiza. Sisemi reality, mimi nasema mchezo wa kuigiza. Nafikiria, nataka unisaidie ideas.
Asking me a simple question like that.
Unajua Tom Mboya
Ndio.
alikufa mwaka gani? 1969.
Ndio.
Wakati alikufa, mke wake alipewa kazi gani? Hii kazi ambayo Mama Ida amepewa, the same office. Same office.
What are you trying to say?
Unajua huko
Namjua.
wakati alikufa mke wake alipewa kazi gani? Ya tafakari.
Tafadhali.
Hata mimi mumeona nimejitolea. Munakumbuka Echoes of War? Munakumbuka Echoes of War? Sasa hii mwaka nimeandika kitabu ingine tena inaitwa Who Killed Amolo?
Habari ndio guys. So down there on comment section, tell me what you think about this play, Who Killed Amolo. Guys, thank you for your time. Don't forget to support by subscribing.